Vijana tulio wengi hasa hasa umri wa miaka 25, 30 na kuendelea, tumekuwa tuna malengo ya kuwa na mafanikio, lakini hatujui tupite njia ipi. Mimi mwenyewe hapo ukiniuliza nipite njia ipi ili nifanikiwe kwenye maisha yangu, sijui. Kila siku naendelea kufuatilia, napambana kusoma hapa na pale, kusoma mitandaoni, sijui kilimo, sijui ufugaji, sijui biashara, namna ya kutunza pesa na mambo mengine mengi, bado sielewi. Nikijaribu hiki, huku ameelekeza hivi, huyu amefanya hivi, sielewi kabisa kwamba ni njia ipi nikiifata, nikifanya ninaweza kufanikiwa. Sio mimi tu niliye hivyo, ni vijana wengi sana tuko hivyo, hata sasa hivi sijui. Kwa hivyo mimi ninatamani vijana kama vijana tutafute namna ambazo tutapata siri za mafanikio, kwa sababu ukimfuata mtu aliyefanikiwa akuelekeze bana ulifanikiwaje, hawezi kukuelekeza kizembe. Sasa mimi nimeleta wazo kwenu vijana wenzangu, tunafanyaje ili tufanikiwe? Labda kwa kusoma vitabu na kuchukua yale maarifa tunayosoma na kwenda kuyatumia, au kwa kusoma YouTube, au kwa kusoma mitandaoni. Lakini binafsi ninafikiri kuna kitu ambacho sisi vijana hatujakijua, na wanaovijua hivyo vitu ambavyo wengine hatuvijui wanafanikiwa. Sasa tunafanya nini sasa ili tukijue na sisi hicho kitu ambacho wengine wanakijua sisi hatukijui? Kwa sababu hamna kijana anayependa kuishi maisha ya tabu kila siku. Hakuna kijana anayependa kuishi maisha ya kupiga simu nyumbani kuomba hela. Hamna kijana anayependa kukaa nyumbani kwa wazazi wake kila siku anakula na kulala. Tufanye nini sasa vijana? Tuendelee kutafuta namna nzuri ya kuzijua mbinu ambazo wenzetu wameshazipata za kufanikiwa. Ninaamini tukiendelea kuzitafuta, ipo siku tutafanikiwa. Kwa hivyo kwenye kutafuta kwetu maarifa, tuendelee kutafuta mbinu za mafanikio. Ikishindikana moja, tuende na mbinu nyingine mpaka kieleweke. Au mnasemaje vijana wenzangu? Mawazo yangu mimi ni hayo, kwamba tuendelee kutafuta mbinu za mafanikio kabla hatujatafuta mafanikio menyewe. Au nyinyi mnasemaje? Kwa sababu mimi kila siku natafuta maarifa namna ya kufanikiwa, bado sijaelewa. Kama wewe ndugu yangu unaona kuna kitu kabisa unaona ukikifanya au kijana yeyote akikifanya anafanikiwa, basi tuandikie hapa chini, tuandikie hapa chini kwenye komenti, na sisi tukifuatilie, pengine tukafanikiwa. Ukifanikiwa wewe, nikafanikiwa mimi, nakafanikiwa na yule, wote tunakuwa tuko vizuri, hatutakuwa na vijana ombaomba mtaani. Kwa hivyo tusemezane vijana, kama kuna kitu nakijua kiandike hapo chini na kijana mwenzako akione, pengine kamsaidia, pengine kasaidia mimi. Basi subscribe hapo, tuendelee kuzungumza vijana, pengine tukapeana mbinu ambazo zitasaidia kufanikiwa, si ndio? Vijana tuinuane, vijana tupendane. Tusipopeana mbinu sisi hamna kuja kutuinua. Mimi mwenyewe sijui, nimekuja kwenu, nataka mnisaidie mbinu, au ukinisaidia mimi akaona mwingine kwenye comment ataichukua, ataenda kuitumia, pengine akafanikiwa. Sasa Mungu atakubariki. Basi ni hivyo vijana wenzangu,